Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, tarehe 6 mwezi wa 8 ya kila mwaka Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kung'ara kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sikukuu hii inayo historia yake. Wakristo wa kwanza tangu karne ya 4 na karne ya 5 wamekuwa wakiadhimisha sikukuu hii katika kanisa la Orthodox la Mashariki. Mama yake na Mfalme Konstantino anaitwa Mtakatifu Helena alijenga kanisa katika mlima Tabor kwa heshima ya sikukuu hii. Sikukuu hii pia inayo historia yake kutoka katika maandiko matakatifu. Simulizi lake tunalipata katika Injili ndugu, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9, Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya 2 hadi ya 8 na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 aya 28 hadi ya 36. Sikukuu hii ilienea kutoka huko mashariki mpaka kanisa la Roma mpaka kufikia mwaka 1457 ambapo Papa Callistus wa tatu alifanya kuwa sikukuu inayopaswa kuadhimishwa duniani kote katika kanisa Katoliki. Sikukuu hiyo iliifuata baada tu ya ushindi wa kanisa dhidi ya Waturuki huko Belgrade mwaka 1956. Katika simulizi hili tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anapanda mlimani na wanafunzi wake watatu, yaani Petro, Yakobo na Yohane. Anapanda nao ili kusali kabla ya mateso yake, kifo chake huko Yerusalemu. Anapanda kwenda kukusanya nguvu katika sala. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa katika kusali alibadilika sura, uso wake uling'aa kama jua na mavazi yake yakametameta kama theluji, na wingu jeupe likawafunika, na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Baba Mtakatifu katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii kama moja ya sehemu ya maadhimisho ya sikukuu hii, Baba Mtakatifu Francisco anaandika, Discipuli esse Jesu et super viam sanctitas incedere vult imprimis Dei caritas virtute libenter transfigurari, yaani anayetaka kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristo ni sharti aishi katika utakatifu wa maisha huku akikubali kubadilishwa kwa hiari yake na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu anapanda na mitume wake hao watatu. Tunafahamu hawa wanayo nafasi za pekee katika utume utakaokuja baadaye. Petro anakabidhiwa kanisa, anaambiwa alilishe na kulichunga kundi la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo lilijengwa juu ya mwamba ambaye ni Petro, na kanisa hilo alitatikiswa na milango ya kuzimu. Baadaye Yakobo ndiye mtume wa kwanza kufa kishahidi, ambako katika Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 2 Herode anamkata, anamua huyu mtume Yakobo. Na mtume Yohane anakabidhiwa mama yake Bwana wetu Yesu Kristo hapo msalabani kabla Kristo hajafa, anamwambia mwana mtazame mama na mama mtazame mwana. Na Yohane hakuoa katika maisha yake, hivyo alitoa maisha yake yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo akawa mwana mpendwa sana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mambo ya msingi ya kujifunza katika sikukuu hii ni yapi? Walau tujifunze mambo sita ya msingi. Jambo la kwanza, Bwana wetu Yesu Kristo anadhihirisha umungu wake leo kwa namna ya pekee anapong'ara sura. Maana yake anaonyesha utukufu wake katika mwili wake uliotukuka. Yeye ni Mungu kweli na mtu kweli. Wanafunzi wake, kumbuka, walizoea kuona sehemu hii ya human nature, binadamu tu. Hivyo anawaonyeshea sehemu yake hii ya pili ya umungu wake, ili wanafunzi wake wasipate kikwazo cha msalaba, wajue kwamba atateseka, atakufa na mwishoni atafufuka, kwa sababu Mungu yeye hashindi lolote. Mungu anaanzia pale mwanadamu alipoishia. Na jambo la pili la kujifunza ni hili hapa.
Yeye Bwana wetu Yesu Kristu ni ukamilifu wa Torati na manabii. Bwana wetu Yesu Kristu anakamilisha Agano la Kale. Musa na Eliya hawa ni Musa yeye ni mwandishi wa Torati na nabii Eliya ni nabii mkubwa katika manabii wa Kiyahudi. Na hivyo wanapomtokea Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake wanathibitisha na wanakamilisha kile walichokuwa wakikitabiri tangu Agano la Kale. Hivyo ni kusema sikukuu hii inaunganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Jambo la tatu la kujifunza ndilo hili: kuna maisha baada ya maisha haya. Tunaona kwamba Musa alikwisha kufariki kabla ya kufika nchi ya ahadi, lakini pia tunaona Eliya alichukuliwa na gari la moto kwenda mbinguni. Hivyo hawa hawakuwepo duniani, lakini tunashangaa leo wanajitokeza tena. Hii inamaanisha kwamba kwa Mungu yapo maisha baada ya maisha haya, na ni maisha kwa waadilifu. Kumbuka Musa alikuwa kiongozi mzuri, kiongozi mwema, mtu wa Mungu, mtu wa sala, mtu mwadilifu. Nabii Eliya vivyo hivyo alikuwa ni mtu wa Mungu, mtu mwema. Kumbe basi maisha baada ya maisha haya ni kwa ajili ya watu waadilifu, ni maisha ya watakatifu. Jambo la nne tunalopaswa kujifunza kutoka katika injili hii ya leo ni kwamba tukitaka kuona utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristu ni sharti tuamke kutoka usingizini. Mitume walilemewa na usingizi wakati Bwana wetu Yesu Kristu anaongea na Musa pamoja na Eliya, na hivyo Yesu anawaamsha, anawainua ili waweze kuona utukufu wake. Ndugu zangu, tuamke kwenye usingizi gani? Moja, tuamke kutoka katika usingizi wa anasa za dunia. Tuamke kutoka katika usingizi wa imani za kishirikina. Tuamke kutoka katika usingizi wa ujinga wa kiimani. Mtakatifu Jeronimo anasema yeye ambaye hamjui Kristo huyu, ambaye hajui maandiko matakatifu huyu kweli hamjui Kristo. Ndugu zangu, tuamke katika kutoka usingizini kwa kusoma maandiko matakatifu, kwa kubaki katika katekesi ya kanisa, kwa kudumu kuendelea kuabudu Ekaristi Takatifu, kwa kuendelea kupokea sakramenti za kanisa kama sakramenti ya kitubio. Na jambo la tano la kujifunza ndilo hili: Mungu yuko pamoja na wateule wake. Bwana wetu Yesu Kristu kabla ya mateso yake anapanda mlimani, anakwenda kuomba, na hapo sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Maana yake Mungu anasikiliza sala za watu wake, watu wanaoteseka, watu wanaohangaika, watu wanaopata shida za maisha. Hao watulie kwa Bwana wetu Yesu Kristo, hao watulie kwa Mwenyezi Mungu, kama vile Mariamu alivyokaa chini ya miguu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ndugu zangu wapendwa, Yesu anatufundisha tukae na tutulie chini ya miguu yake wakati tunapokumbana na dhoruba, tunapokumbana na dhiki. Na yeye mwenyewe anatuambia kwamba mfano ule wa mwanamke mjane, kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Yule mwanamke mjane alimwendea endea yule kadhi dhalimu, ingawa hamchi Mungu wala hajali watu, akampa haki yake kwa sababu anamsumbua. Hivyo na jambo la mwisho kabisa la kujifunza katika siku hii ya leo ni kwamba tubaki kumsikia Bwana wetu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu alisema kwenye lile wingu jeupe kwamba huyu msikilizeni, kwa sababu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Ndugu zangu wapendwa, katika sikukuu hii ili tuweze kuifaidi ni lazima tubaki na tudumu katika kauli hiyo ya Baba Mtakatifu Francisco aliyosema kwamba discipuli esse Jesu et super viam sanctitas incedere vult in primis Dei caritatis virtute libenter in transfigurare, kwamba ni lazima tubadilike kwa ndani, maisha yetu yabadilishwe na upendo wa Mwenyezi Mungu. Ni lazima kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristu ili siku moja tuweze kuingia katika utukufu wake kama ambavyo yeye ametuonyesha mfano. Na yeye kwa kugeuka sura na kwa kung'ara uso, maana yake kanisa lake pia litang'ara sura, na watakatifu wake, watu wake wema pia watang'ara sura. Tumsifu Yesu Kristo.